Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, kubonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii, kisha kubonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu muhimu kabisa kwenye simu yako, bila kuanza kusechisechi, zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kwamba mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kwa mnyama Simba raundi ya pili imeweza kukamilika kwa mnyama Simba kwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 3-0, ikiwa ni mwendelezo wa kuweza kufanya maajabu pale Benjamin William Mkapa. Ingawa kwenye mchezo huo Simba ameweza kuondolewa kwenye mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa unafahamu maajabu ambayo ameweza kuyatenda pale Benjamin William Mkapa baada ya kuweza kumpiga Kaizer Chiefs bao 3-0 kavu kabisa. Huku bao la kwanza likiweza kufungwa na John Raphael Bocco, na bao la pili pia akafunga yeye, bao la tatu akafunga Clatous Chama Triple C Mwamba Lusaka. Unafahamu ubora wake na mabao yake ya usiku, aliweza kukamilisha hesabu hiyo, lakini ikawa imepelea katika zile bao ambazo zilikuwa anatakiwa aweze kuzifunga. Angalau angeweza kupata bao moja ikawa ni 4-4, wangeenda mapenati, lakini bahati haikuweza kuwa kwao. Sasa unafahamu utani wa Simba na Yanga, watani kama wanavyoitwa wenyewe, na wameweza kufunguka kauli yao baada ya mnyama Simba kuweza kuondolewa kwenye mashindano hayo. Unafahamu kwamba hizi ni timu kubwa mbili ambazo zimekuwa na upinzani ambao unakuwa ndani yake kuna utani. Unafahamu hata Haji Sunday Manara amekuwa akiweza kuwatania Da Young African, hususan pale wanapokuwa wanafanya vibaya kwenye matokeo yao kwenye mechi zao. Sasa pia msemaji wa klabu ya Yanga hapa anazungumzia Antonio Nugaz amekuwa akiweza kumchachafya pia Haji Sunday Manara pindi anapokuwa ameweza kufanya vibaya kama hivi ambavyo naenda kukusomea kauli ya Da Young African, mabingwa wa kihistoria wenyewe wanapenda kujiita hivyo. Walikuwa wameweza kujaa pale Benjamin William Mkapa wakishangilia Kaizer Chiefs, na uliweza kuona pia kiongozi wao hapa anazungumzia Engineer Hersi alikuwa ameweza kuvaa jezi ya Kaizer Chiefs kuelekea mchezo huo. Lakini na kusomea kile alichokiandika ama alichokizungumza Antonio Nugaz baada ya Simba kutolewa na Kaizer Chiefs kwa tofauti ya bao moja tu. Sasa unaambiwa kwamba anasema yeye kwamba hakuna chapira biriani, alijua tu zile zilikuwa ni mbio za sakafuni. Siku zote unafahamu kwamba zinaishia ukingoni. Tunamsubiri tarehe 3, hii itakuwa ni June kule Benjamin William Mkapa, ambapo anazungumzia game yao dhidi ya mtani. Itakuwa ni marudio kwa sababu uliweza kuahirishwa pale kwa Mkapa Mei 8, ambapo ilikuwa inatakiwa iweze kupigwa mchezo huo kati ya Simba na Yanga, na kilichotokea ni mchezo huo kuweza kuahirishwa. Sasa anamkumbusha kwamba tarehe 3 wataweza kukutana pale kwa Mkapa kuweza kushuhudia yale ambao ungependa kuweza kuyaona kwenye mchezo huo kwa klabu ya Simba na Yanga. Sasa hii ndiyo kauli ya Yanga baada ya mtani wao, hapa nazungumzia Simba, kuweza kutolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika, mashindano ambayo alikuwa akiweza kushiriki na ameweza kuipa nafasi timu zingine kuweza kuingia kwenye nafasi hii. Kwa hiyo mnyama Simba tunamtakia kila la heri kwenye michezo yake ijayo, na unafahamu Jumatano yuko na Dodoma Jiji, mchezo wa Azam Sports Federation Cup, ambapo pia bado anaendelea kushiriki kwenye mashindano hayo. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unaionaje kauli ya ndugu zetu Da Young African kuelekea Juni 3 kwenye mchezo wao dhidi ya Simba?